Tunakushukuru Baba Mtakatifu, mfalme wa mbingu na nchi, kwa sababu ya muda mzuri ambao tumepokea mbele zako Yawe Elohim, kupitia kazi ya mwana wako Yesu Kristo, ndiye Bwana na Mwokozi wa wote waliokutanika katika mahali hapa. Tunarudisha sifa, utukufu na heshima kwa sababu zinakustahili mfalme wetu. Na wakati huu ni wakati wako, tunaomba uweze kusema nasi. Mioyo hii iko wazi mbele zako Yawe Elohim, tunaomba inyweshwe na wewe, ilishwe na wewe. Utukufu na heshima zirudie kwako, kwa jina la Yesu Kristo mfalme tunaomba, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la mfalme Yesu Kristo litukuzwe. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata muda mzuri kwa siku ya pili mfululizo tuko katika viwanja hivi. Tunashukuru Mungu kwa sababu imempendeza leo tusimame mbele za mkutano kwa ajili ya kulijenga kanisa la Kristo kama wajibu na jukumu letu kwa kanisa. Haleluya. Lakini pia tunashukuru uongozi kwa ridhaa yao kuona vema kwamba inapendeza tusimame mbele yenu katika tariki hizi. Bwana awabariki watumishi wa Mungu. Basi tufungue Biblia zetu tusome pale tuliposomewa katika Zaburi ya 32 ubeti wa 11. Tutasoma pia Zaburi ya 31 ubeti wa kwanza. Ikiwa uko tayari, ngoja mimi nisome. Maandiko yanasema hivi: Mfurahieni Bwana, shangilieni enyi wenye haki, pigeni vigelegele vya furaha ninyi nyote mlio wanyofu wa moyo. 33:1. Mpigieni Bwana vigelegele enyi wenye haki, kusifu kuna wapasa wanyofu wa moyo. Jina la Bwana litukuzwe. Leo ni siku ya pili toka tuko mahali hapa ambapo somo letu limefunguliwa na mwalimu toka jana linalohusu sifa na maabudu. Na mwalimu jana ameongea mengi sana ya kuweza kutujenga, na ninaamini tumejengeka kabisa kabisa. Nimechukua mambo machache ambayo mwalimu jana aliweza kuyaongea katika vipengele vitatu. Cha kwanza kilihusu lilikuwa ni swali: je, wakati tunaposifu na kuabudu tunamfanyia Mungu ibada? Jambo la pili, Mwalimu alitufundisha kwamba tutajuaje sifa na maabudu tunayotoa vimekubaliwa na Mungu. Tatu, akatuonesha umuhimu wa kuabudu Mungu. Somo letu ni lile lile, linabeba lengo moja ambalo linasema kuelekeza wasomaji wetu kutambua umuhimu wa sifa na maabudu, lakini pia waelewe ni nani anayetoa sifa inayokubaliwa na Mungu. Na kabla hatujaingia katika kipengele chetu cha pili, kwa wale wasionifahamu, naitwa Daniel Wema. Basi kipengele chetu cha pili cha somo letu kinaanza na swali. Swali linasema hivi: kwa nini tusifu na kuabudu Mungu? Kwa nini tusifu na kuabudu Mungu? Basi katika muktadha wa swali hili la msingi sana lenye lengo la kufuata kichocheo au kutafuta kichocheo cha kwa nini mwanadamu asifu na kumwabudu Mungu, nimedhamiria kulichambua kwa njia nne muhimu zifuatazo. Njia ya kwanza tutaliangalia kihistoria. Njia ya pili tutaliangalia kifalsafa. Njia ya tatu tutaliangalia kisaikolojia. Njia ya nne tutaliangalia kiroho. Haleluya! Basi bila kuponda muda, tuchukue njia ya kwanza ambayo tumezamiria kuweza kujibu swali la kwa nini tunasifu na kumwabudu Mungu kihistoria. Historia inatuonyesha kuwa katika kipindi cha maisha bila dhambi, Adam na Hawa waliabudu Mungu kwa njia ya maisha ya ibada. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 25. Maisha ya Adam na Hawa pale Edeni yalikuwa ni maisha ya ibada mbele za Mungu. Tulipewa tafsiri ya ibada toka jana, tukaonesha kwamba ni heshima ya kiwango cha juu ambayo mwanadamu anatoa kwa ajili ya yule anayemwabudu. Bwana Yesu atukuzwe. Basi na ikiwa tunaona maisha ya Adam na Hawa pale Edeni, waliishi maisha ya ibada, lakini pia hayo maisha yaliisha kwa njia ya anguko. Adam na Hawa wakafukuzwa nje ya Edeni, na walipofukuzwa nje ya Edeni, moja kwa moja waliingia katika kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha dhamiri. Kwa njia ya dhamiri, wanadamu walianza kumwabudu au Mungu au miungu. Na kama unaweza kuchunguza katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wake wa 3, tunaona Kaini na Abili wameanza kumfanyia Mungu ibada kwa njia ya kumtolea matoleo kwenye madhabahu ya kuteketeza. Basi maisha hayo yaliendelea, lakini kwa sababu mbalimbali wanadamu, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 maandiko yanasema kwamba wanadamu walipozidi kuongezeka juu ya uso wa nchi na maovu yakazidi, wana wa Mungu wakaanza kuingiliana na wana wa watu. Watu katika nyakati hizo na kuendelea waliingia katika mazingira ya kuanza kuabudu kwa namna yoyote ile, au kuabudu Mungu au kuabudu miungu kwa sababu mbalimbali. Na baadhi ya sababu tutakazoona kihistoria, sababu za kihistoria ziko nyingi. Kama tungeliweza kuorodhesha zote, tungeshinda hapa tu tunachambua sababu za kihistoria za wanadamu kusifu na kumwabudu Mungu.
Lakini tumechukua chache zitakazoweza kutusaidia kwenda na muda wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuone sababu ya kwanza. Sababu ya kwanza iliyomchochea mwanadamu kihistoria aweze kusifu na kumwabudu Mungu.